Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Ni mabomu 100, tena si mabomu ya kawaida, ni mabomu ya kuteleza. Hivi hayo mabomu ya kuteleza yakirushwa yanadondoka chini, yakishadondoka chini yanaanza kuteleza, hayakamatiki yani. Kuja kulikamata linateleza, linalipuka. Kazi kweli kweli. Ni Urusi. Unaambiwa kwamba Urusi imeishambulia Ukraine kwa mabomu 100 ya kuteleza ndani ya siku moja. Ni mabomu hatari sana, wanayaita FAB. Vikosi vya Moscow vilirusha karibu mabomu 100 ya kuteleza. Mabomu 100, yaani bila huruma, mabomu 100 yanayoteleza na makumi ya ndege zisizokuwa na rubani huko Ukraine katika siku moja iliyopita. Si taarifa niliyoitunga mimi, bali taarifa hii imetolewa na Wizara ya Ulinzi ya Ukraine. Jeshi lake liliripoti kuwa zaidi ya mabomu 96 ya kuteleza, makombora mawili, makombora 4,000 na ndege zisizo na rubani 44 za kamikaze zilirushwa mpakani. Habari hii ina ukakasi. Mabomu ya kuteleza ni silaha iliyodondoshwa na hewa iliyozinduliwa kutoka mbali badala ya juu ya lengo, na inaweza kubeba mzigo wa hadi tani 1.5. Wiki iliyopita, Rais Volodymyr Zelensky alisema kuwa Urusi ilidondosha zaidi ya mabomu 2400 ya kuruka juu ya Ukraine tangu mwanzoni mwa Juni, huku 700 kati yao yakipiga eneo la Kharkiv peke yake. Haya yanajiri wakati Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu, yani ICC, iliwapiga vijembe wakuu wa kijeshi wa Ukraine, ikatoa vibali vya kukamatwa kutokana na mashambulizi yao dhidi ya malengo ya raia nchini Ukraine. Waziri wa zamani wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu na jenerali kiongozi wa majeshi ya Urusi Valery Gerasimov wanatuhumiwa kuandaa kampeni za mashambulizi ya muda mrefu dhidi ya miundombinu ya nishati ya Ukraine katika majira ya baridi ya mwaka 2022. Bwana mizozo leo napita pita tu. Mambo ndo hivyo. Leo tunapita na mabomu ya kuteleza. Yakirushwa yanadondoka, yakidondoka yanateleza, yakiteleza hayakamatiki. Ukilikanyaga unaondoka nalo. Kazi kweli kweli.